Ustawishaji wa maeneo ya kiviwanda katika kaunti ndiyo msingi wa kufufua sekta ya utengenezaji bidhaa ambayo imekuwa ikididimia. Matamshi hayo yakitolewa na Waziri wa Biashara, Viwanda na Uwekezaji wa Rasilimali Rebecca Miano, ambaye anasisitiza kwamba maeneo hayo yatakuwa msingi wa kurejesha mfumo ulionawiri siku za awali wa utengenezaji wa bidhaa.
Miradi kama hii itatusaidia sana ili tuweze kueneza manufacturing kwenda mbele. Ukulima utaimarika zaidi kwa sababu aggregation center zitataka muwe na mazao ya kutosha, muwe na wakulima ambao wanafanya bidii zaidi.
Akizungumza katika eneo la Makanga katika kaunti ya Embu alikoweka jiwe la msingi la ujenzi wa eneo la kiviwanda katika sehemu hiyo, waziri alisema serikali itawekeza rasilimali kuinua kilimo cha wakulima ambao wamekuwa wakiuza mazao yao kwa bei duni.
Tutaendelea kuwatafutia soko na wizara yangu inataka kuwahakikishia kwamba kazi yetu ni kuwashikilia kutafuta soko, kutafuta vile mtasaidika ili huu mradi uendelee vizuri.
Gavana wa Embu Cecily Mbarire, ambaye serikali yake inagharimia nusu ya fedha za ujenzi wa eneo hilo la kiviwanda, akisema kutapatikana faida ya kilimo cha makadamia, njugu karanga, maembe, avocado, asali, majani chai, kahawa na mimea nyingine baada ya kukamilika kwa ujenzi wa eneo hilo.
Hii mashamba yote imesurround hii area. Tunataka tupatiwe lease agreement, si ati watupatie lease, tupatiwe kila, tulete wa youth hapa, kila mtu apate kaeka half acre, tulete maji, tulime, tuweze kusaidia hii pipe na hizo vitu.
Mbarire aliongeza kuwa wakulima wa eneo hilo wanawekwa katika vikundi vya ushirika ili kuwawezesha kuwa na mfumo wa ukusanyaji na uuzaji wa mazao yao.
Tayari ameanza kututafutia market. Leo ameniambia kuna market Japan ya kupeleka vitu zetu. Tukianza kufanya hiyo kazi, pesa itakuwa mfukoni ama itakuwa mfukoni?
Mbunge wa Mbeere Kusini Nabart Muriuki aliunga mkono usemi wa gavana kuwa mipango inaendelea ya kuanzisha mradi wa maji wa Mbeere Kusini ili kuwasaidia wakulima ambao watahitaji huduma za unyunyuziaji. Fredrick Wambua, Undugu TV.